Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, chimbo la machampion, baada ya kutoka Ilala pale Kinyogoli Foundation kwa Ibra Class Mawe, nimefunga safari mpaka huku Fai Heroes Mikocheni huku jijini Dar es Salaam. Nimemfuata Nassib Ramadhan Pacman wa Tanzania ambaye anaenda kuzichapa dhidi ya Ibra Class kama ulivyoona kwenye ile tangazo, na naye nimefika kwake hapa ama gym ambayo anaifanyia mazoezi mradi nipate ufafanuzi wa kina kuhusiana na kile ambacho kimeonekana. Nasibu, inakuwaje?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari shwari, hicho vipi?
Kama kawa.
Oya oya.
Bwana, lile tangazo limewastua wengi sana na watu wengi hawakutegemea pengine kwa hivi karibuni kuona kile. Tupende kujua ufafanuzi wa kina kuhusiana na kile, kina ukweli ama ndo vile tu mambo ya mjini?
Ukweli upo kama kawaida, pambano imekaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Ibra kukubali, kwa sababu muda mwingi sana alikuwa anarukaruka anarukaruka. Kwa hiyo sasa amenasa, na mimi mwenyewe nilikuwa kisasi lazima kilipwe. Kwa hiyo nilikuwa niko tayari na yeye yuko tayari, kilichobaki ni kwenda kumpiga tu basi.
Ibra alikuwa anarukaruka, ila hatimaye sasa hivi amekubali tena kukaa kwenye reli. Kwenye miaka 4 iliyopita mlioshawahi kucheza we na Ibra, na nikiangalia kipindi kile nilikuwa bado sijaingia kwenye masomo, ila nimeangalia rekodi kwenye ile mechi, raundi ya kwanza kabisa ulipata cutting. Safari hii unawaambia nini mashabiki zako katika kuhakikisha pancha ambazo pengine zinaweza zikafika kwenye ngome yako zisiwe na madhara zaidi ambayo pengine utaweza kupata cuts kama ile?
Kikubwa mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kama Ibra amekubali. Fight ya kwanza ilionekana nilipoteza kulingana na cutting sana ilinitoa mchezoni, lakini safari hii kwa sababu nia na mazumuni nilikuwa nataka nirudiane na Ibra. Kwa hiyo sasa amekubali na mimi nataka niwaonyeshe kazi kubwa sana, nimuonyeshe Ibra kwa sababu sina cha kupoteza tena kwangu mimi, kwa sababu mechi ngumu zote mimi nishacheza. Kwa hiyo sasa hizi mimi naona kama marudio kwangu mimi.
Na tukitoka nje kidogo pale mwezi wa 6 ule pale kwenye katika viwanja vya sayansi ulicheza na Juma, lakini maneno mengi ya mashabiki walisema kuwa Nasibu siku hizi umekuwa ni mtu wa reaction sio wa action, unasubiri mpaka pengine mpinzani apige ndio wewe upige, na wengi wakasema ni sababu ya uzee. Kuna ukweli ndani ya hilo? Na kwenye mechi hii tutegemee nini?
Kitu ambacho nawaambia kwamba bondia unacheza kutokana na bondia mwenzio jinsi alivyo. Unampokea bondia mwenzio jinsi anavyokuja. Kwa hiyo Ibra akiwa kachangamka atanifanya mimi nichangamke zaidi yake yeye. Akipoa itabidi sasa mimi nimchangamshe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Ibra nitampa surprise sana katika hii mechi ya tarehe 31 mwezi wa 12.
Kwa hiyo Juma alikuwa amepoa?
Juma alikuwa ni mtu wa kukimbia muda wote. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumweka katika mitego yangu, lakini alishindwa kukaa. Sema kikubwa zaidi mimi nilikuwa namtaka Class kwa sababu Class ndio mtu wa kwanza kuharibu rekodi yangu. Kwa hiyo sasa ndo nataka nilipize naye kwa Class, alafu mambo mengine yataendelea.
Tegemee rematch ya Juma baada ya Class.
Namaliza na Class kwa sababu mimi nikicheza na Class nikimpiga, kwa sababu najua hawezi kushinda hii mechi. Nikimpiga sitaki kurudiana naye tena, na akinipiga hii namhakikishia sitaki tena mechi naye tena akishinda hii mechi.
Naam, mashabiki wa Nassib Ramadhan nimemsikia hapo Man Park akisema kwa safari hii anataka alipize yule wa kwanza ambaye alimharibia rekodi yake, na akicheza naye akishinda harudiani naye tena, na akipigwa hataki tena kucheza naye, hataki tena kusikia story yake kuhusiana na Ibra Class. Nassib Ramadhan, ningependa kujua kuhusiana na kwa kipindi hiki cha miaka hii ya karibuni Ibra alikuwa anacheza mechi licha zilikuwa ndani ya Tanzania, alikuwa anacheza na watu wa nje. Pengine unaona ameona nini kwako mpaka akakubali kucheza naye? Umeisha au vipi?
Niweze kusema Ibra ni muoga sana, unajua eh? Kwa sababu hata ukiangalia mechi ambazo alizokuwa anacheza na watu wa nje, yani anacheza na wale watu ambao kashawapiga raundi ya kwanza, anaotaka kurudiana nao tena, afu anakuta anawapiga raundi ya pili. Sasa kwa nini usirudiane na watu ambao wanakusumbua? Wewe mtu umempiga raundi ya kwanza afu unamng'ang'ania huyo huyo kila siku urudiane naye. Si uoga huo? Kwa hiyo kitu ambacho kakubali mimi kwa sababu kagewa hela ya kutosha, ndio maana naona hii fight kakubali. Na mimi naenda kumhakikishia kwamba siwezi kupoteza mechi mbili mfululizo.
Kwa hiyo nitajipanga vya kutosha na mimi na timu yangu wote kwanza mpaka sasa hivi tushaanza kujipanga, ndio maana umekuja umenikuta niko mazoezini kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi. Hii lazima kisasi kilipwe.
Hii lazima kisasi kilipwe. Tumetoka kwa Ibra hivi sasa amesema hawezi kupigwa na mtu mfupi, ila tu safari hii ujiandae, utapigwa makonzi, utapigwa makofi. Kwenye ngumi zinaruhusiwa kwanza makonzi.
Hayo ni maneno ambayo ukishakuwa nje ya ulingo ni lazima kuzungumza. Kwamba ingekuwa urefu ndo ushindi, ina maana mabondia wote warefu wangekuwa mabingwa duniani. Nakumbuka pambano moja alicheza Manny Pacquiao na bondia mmoja anaitwa Anthony Margarito. Ni mrefu Anthony Margarito, lakini alipigwa kipigo kibaya mpaka macho haoni. Kwa hiyo Saiba akae kwa kutulia. Ukishaambiwa kakutana na Pacman, unajua ni hatari tupu yani.
Na kwenye mechi ya kwanza kwa nini ulikuwa mara nyingi unacheza nje? Na tunafahamu watu wafupi wengi wanapenda kucheza ndani. Ile ilikuwa inatokana na nini?
Mechi ya kwanza, raundi ya kwanza si umeona nimepata cutting. Kwa hiyo siwezi sasa kulazimisha kwa sababu cutting kizidi nisingeweza kufika hata hizo raundi 10. Kwa hiyo ilibidi nitumie akili nyingi sana za kujiongeza mimi mwenyewe na nikiweza naweza na kusikiliza walimu wananiambia nifanye jambo gani. Kwa hiyo niliweza kuwini, ndio maana nimekuta yale mapambano kashinda kwa wajaji wawili, mmoja alitoa suluhu. Kwa hiyo ina maana nilifanya kazi kubwa kumdhibiti Ibra. Kwa hiyo safari hii nitajilinda kwa hali na mali ili niweze kumpa kipigo na niweze kulipiza kisasi. Ibra akayakanyaga safari hii.
Ibra akayakanyaga. Amedai kama vile zamani ulikuwa age ni ndogo lakini shughuli uliiona. Safari hii age imeenda, kwa hiyo jiandae hata KO itakuhusu.
Ukizungumzia mimi na Ibra, Ibra ni mkubwa kwangu mimi kushinda mimi. Kwa hiyo sasa kama yeye ndo labda tuseme age kwake imeenda. Kwa hiyo hawezi kunipiga, siwezi kupigwa na mimi nitatumia labda nitumie labda udogo wangu kumpiga Ibra.
Tumia udogo wako kumpiga Ibra. Na ningependa kujua, tutoke nje ya mada kidogo. Ili swali nilimuuliza mwenzako na nataka ninijue na yeye maoni yako kuhusiana na mfupa ambao unawasumbua Tanzania wengi hasa Male kutoka kule South Africa. Safari hii tumeona kuna promotion moja imetangaza kuweka mechi kati ya Asamale dhidi ya Pius Mpenda. Wewe kama mkongwe na mzoefu umepanda ring nyingi, mechi hii ukiambiwa uizungumzie ama utoe comment yako, unasemaje? Watanzania tunaweza tukapata kifuta jasho siku hiyo?
Fight ni nzuri. Asamale ni bondia mzuri ambaye ana draft. Yaani anapiga huko anatembea. Ukimzungumzia Mpenda naye ni bondia ambaye ni mvumilivu, naye ana spidi, ana nguvu za kutosha na anapenda sana kupigana. Kwa hiyo wote wamekutana, huyu mmoja anatembea, huyu mmoja anafuata na kupiga. Kwa hiyo ni fight nzuri ambayo kila atakayejiandaa vizuri yoyote, kwa sababu hii fight wote wanaweza. Pius Mpenda ni bondia ambaye kashakutana na mabondia wengi tofauti tofauti wa ndani pamoja na nje. Kwa hiyo sasa akijiandaa vizuri anaweza kupata matokeo kwa Asamale. Na yule South Africa vile vile anaweza kupata matokeo vile vile akifanya akitrain. Yaani kulingana na mtu atakavyotrain ndio vile vile ndio atakavyopata matokeo yake.
Kulingana na mtu atakavyotrain ndio atakavyopata matokeo. Kwa kumalizia, mashabiki zako unawaambia nini baada ya kupoteza mwezi wa 6 dhidi ya Nasib, dhidi ya Juma? Sasa hivi tunaenda kufunga mwaka hiyo tarehe 31 usiku wa mwaka mpya. Unawaambiaje?
Kitu ambacho nawaambia washabiki zangu wakae kwa kutulia, kwa sababu siku zote mimi sipigwagi mara mbili afu mfululizo. Nishatoka kupoteza, nishaelekezwa, nishaambiwa unakosea wapi, na Ibra namjua vizuri kwa sababu nishacheza naye. Hawezi kunisumbua kwa lolote, yani simuogopi kwa sababu mimi hakuna kitu kigeni kwa ngumi ambacho kitakuja kitakuwa kwangu surprise. Kwa sababu vyote nishakutana navyo. Ibra kwake ndio kidogo itakuwa surprise kwa sababu hachezi mechi ngumu. Sikuwahi kumuona anacheza mechi ngumu ukitoa na zangu hapa Tanzania. Zote anaokota okota watu wake tu, lakini ukimwambia Nasibu tu anataka hela nyingi, yani ukimwambia ukimrudishia Nasibu anataka hela nyingi. Sasa hivi kagewa hela anayotaka, kagewa kitu anachotaka, tukawaonyesha watu kazi. Mashabiki zangu wakae kwa kutulia tu, atafurahi kwa sababu mtu nilokuwa namtaka ameakanyaga na ameingia. Kwa hiyo sasa nipo nitawafanyia kitu ambacho anachotaka.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, ni Nasibu Ramadhan, Pacman wa Tanzania, ambaye ataenda kuzibwaga dhidi ya Ibra Class Mawe. Hawa wanarudiana baada ya miaka 4 mbele imepita, sasa hivi wanarudiana, na amewaambia mashabiki zake Nasibu akae kwa kutulia kwamba yule alikuwa anamtaka tayari ameingia kwenye mtego, kwa Ataenda kustaajabishwa. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga na hii ni Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion. Bye bye.